Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Tupo tayari kutumika mbele za Bwana. Leo tuna somo zuri kabisa, jinsi ya kumwombea mwenzako, si ndio?
Jinsi ya kuomba kwa ajili ya mtu, jinsi ya kumwombea mwenzako, jinsi ya kuwaombea watu wa Mungu.
Yamkini kuna mahali tunakosea. Sasa Mungu leo ameamua atupe somo hili la leo. Kwa sikiliza vizuri uone Mungu anakuambia nini katika kuniombea mimi. Sasa sijui kama unaniombeaga mtazamaji, sijui kama unaniombea.
Angekuwa akuombea usingekuwa hapo ulipo.
Nisingekuwa hapa nilipo eh. Swali lingine, je, unamwombea mwenzako au unamwombea rafiki yako? Unamwombea hata yule ambaye humjui? Kwa sababu saa zingine unataka uingie kwenye maombi, unamwombea hata yule ambaye humjui, kwa sababu katika ulimwengu wa roho, yani kuna au katika dunia hii kuna vitu vingi.
Yeah.
Ukiwaza habari hospitali, ukienda kukuta wagonjwa pale, yani lazima useme neno kwa sababu humjui, ila lazima utaguswa useme neno.
Umeona eh? Yeah.
Ukienda huko, yani kuna vitu ambavyo yani kuna majaribu, yani hawa watu wanapita kwenye mifungo ama kwenye majaribu, utaingia tu kwenye maombi.
Yeah. Yeah.
Wewe ukikumbuka gereza fulani unaomba, unakuta mtu yuko gerezani amefungwa lakini mjamzito. Unajiuliza, yani kama mimi mwanamke, ukifikiria sana au ukitafakari jinsi uzazi ulivyo mgumu, afu jiuliza huyu yuko ndo yuko gerezani, yani anapataje ile huduma ya kama uzazi? Yani unawaza vitu vingi, utaona ngoja sina jinsi ya kumsaidia, ngoja nichukue mzigo niingie kwa ajili ya maombi kumuombea huyu.
Uchukue mzigo wa kumwombea.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba kumbe ni lazima uombe kwa ajili ya mwenzako, huo unamjua ama humjui.
Yes, yeah.
Basi twende mbele za Bwana tumkaribishe Roho wa Mungu mahali hapa tunapoingia katika somo hili. Mungu asitupungukie, atufundishe na atueleweshe vizuri.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tuko mbele zako Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako, asante e Bwana kwa ajili ya kutupendelea sisi e Mungu. Tunakushukuru kwa sababu najua Mungu umetupendelea, tupo wazima. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe e Yesu. Kuna wengine wapo wanaumwa, wanashindwa kuamka, lakini Bwana Yesu huyu mtazamaji umemwamsha salama na sisi umetuamsha salama, tunakushukuru e Bwana. Lakini Bwana Yesu hatuachi kusema neno hata kwa hao ambao wameshindwa kuamka siku ya leo, wanaumwa. Yesu kawaponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tumesogea mbele zako, tunatubu kwa sababu sisi ni wanadamu tu wa dhambi mbele zako. Tunaomba rehema e Bwana Yesu, tusamehe tu e Bwana. Tunapoingia katika somo hili, Mungu tueleweshe na tuweze kuelewa vizuri. Tunajifunika kwa damu yako takatifu Yesu, tunakataa uharibifu wowote ule, tunakataa upinzani wowote katika kusikia neno lako. Asante kwa ajili ya mtazamaji, namfunika kwa damu yako takatifu, mpe utulivu aweze kuelewa e Bwana unachomwambia kupitia sisi. Ni katika jina lako e Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti lo hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.
Mbona kama umekuwa na mawazo?
Naliwaza somo, unajua kumwombea mtu sio kitu chepesi.
Kumwombea Mungu. So, nimeshaanza kuombea huko na kwenye kumkaribisha Roho wa Mungu. Tayari nimeshaanza kuombea hata wale ambao wagonjwa tayari nikajikuta Roho wa Mungu amenipeleka kule.
Okay.
Nisi leo tuna mzigo leo kufanya hiyo kazi hapa leo.
Yeah.
Karibu sana mtazamaji, lakini pia usituache hata kwenye comment, basi kwenye message kuna jambo ambalo unaweza kutuambia, unaweza kumwambia pia mtazamaji mwingine ambaye anaendelea kusoma hizo message kwenye mtandao. Kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiongeze cha rohoni zaidi. Amina.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko letu la ufunguzi linatoka Yakobo sura ya kwanza.
Sura ya kwanza mstari ule wa 22 mpaka 24. Neno la Mungu linasema tusiwe wasikiaji tu bali tuwe watendaji wa neno.
Andiko. Tulitende neno.
Tulitende neno. Sawa.
Barikiwe sana Irene.
Amen.
Na hivi nyakati hizi mi najua kila uchao ni nyakati zinakuja zinakuja zinakuja. Irene, unaonaje kwa macho yako ya damu na nyama? Unaonaje watu tunaendelea kulitenda neno?
Katika macho ya nyama naweza nikasema sidhani kama tunalitenda neno.
Au dhani kama tunalitenda neno eh? Kwa nini mtumishi?
Kwa sababu kutokana na maisha tunayoishi, yani matukio tunayoyaona,
Tunayoishi, okay. Yanayojitokeza. Okay, yeah.
unaona kabisa hatuishi kwenye neno, kwa sababu ingekuwa tunaishi kwenye neno utasikia ndani yako onyo au maonyo, kwa nini unafanya hivi na kati nimekukataza kupitia neno langu?
Haya matukio magumu yasingekuwepo.
Kwa sababu hatusomi neno lake ama tusemi neno la Mungu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta ni ngumu sana, kwa sababu ukiwa umejaa neno ndani, yani huwezi kufanya chochote kile ambacho kina Sio nisemeje? Yaani lazima Roho wa Mungu atakukumbushe. Nilikwambiaje kwenye mstari fulani?
Okay.
Mtu anataka kukata tamaa, nimwambiaje? Mtu anaogopa, nimekwambiaje? Usiogope wapi? Unakutana na jaribu gumu ambalo anakuta ili jaribu si tala mwilini, nalishughulikiaje? Nimekwambiaje? Chukua mstari kutoka 1 2 3, fanya kazi hii. Lakini sasa kama tusome neno, hatuishi kwenye neno.
Sio rahisi ku. Mimi hapo pananipa tabu. Tunatokaje? Tunatokaje? Hili swali langu Irene utalichokaga tu, lakini let me Tutatokaje hapo?
Na ni swali la kila siku.
Na maana tuko kwenye mkandamizo kwa maneno mengine.
Hapa nikisema tutatoka ni uongo. Ila mimi naweza nikasema nitatoka. Yaani ni bidii yangu. Kila kitu nasema gani? Bidii yangu na imani yangu mimi. Kwa sababu unaposoma neno,
Lakini sasa samahani mtumishi hapo. Yaani mimi sitaki ujipende mwenyewe. Hebu penda na mwingine.
Nipende na mwingine. Ndio kama hivi sasa niko ndani ya chumba cha siri kwa ajili ya kumtafuta huyu mwingine Aweze kulitenda neno.
Huyo mwingine ili aweze kulitenda neno.
Kwa sababu hapa sisi tunachohubiri tunahubiri neno la Mungu.
Okay.
Tunamhubiri Kristo. Kwa sasa mimi sasa
watu walijue neno la Mungu na waweze kutembea nalo.
Ni kama vile sasa mimi hapa naweza kuambia, chukua labda hela hii hapa, nenda dukani kanunua unachokitaka. Kwa hiyo unapoenda labda unaenda kununua maji, mwingine anaenda kununua soda. Kwa hiyo mtu anaenda na kile anachokitaka kukipenda. Kwa hiyo ni cha kwanza ni upendo wa mtu mwenyewe kupokea kile ambacho anataka Sasa unaweza kujikuta unamlazimisha wewe, unakuwa na msemo wako mwenyewe, wewe unampeleka ng'ombe mtoni lakini huwezi kumshika mdomo ukafanyaje?
Anywe maji.
Anywe maji. Kwa hiyo ni yeye hiari yake kunywa maji, lakini maji anayaona.
Irene, ili eneo Mungu atusaidie, kwa sababu pasipo kuwa na neno la Mungu tutaishi maisha ya kujidanganya
kabisa. Turudi huko kwenye
Uliseme.
Kwa sababu kama huna neno ndani, yani ndani tunajilisha neno la Mungu. Upendo wa Mungu uko ndani yako. Kama neno la Mungu alipo ndani yako, upendo uko ndani yako, ama ile Yesu nisemeje? Si nisemeje? Ile nguvu ya kiroho haipo ndani yako. Ina maana katika maisha yako wewe kuna nguvu nyingine ambayo lazima ikae ndani yako.
Kwa sababu ya Mungu haipo, ina maana kutakuwa na mbadala.
Ina maana neno la Mungu halipo, nguvu ya Mungu haipo, roho ya Mungu haipo ndani yako. Ina maana katika ulimwengu huu unayeishi kuna roho zingine za lazima zikukamate. Kwa hiyo lazima utafanya kile ambacho hakimpendezi Mungu, kwa sababu hizo roho itakuwa sio za kimungu.
Nilitaka kuuliza hapo sasa, kwa vile umemalizia, Mungu akubariki.
Aha.
Tunafanyaje tutoke hapo? Mungu atusaidie. Yaani tuendelee kuombeana Irene.
Tuendelee
kuombeana kama ambavyo somo la leo linatuambia jinsi ya kuomba kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo hapa tuna taski, tuna kazi kubwa ambayo Mungu ametupa. Na tunaamini na mtazamaji aichukue naye afanye. Tukiwa watu kama zaidi ya 50 na kila mtu akachukua mtu, tuna watu 100 ambao tunapona, si ndio eh?
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, Mungu kuweka watu wengi moyoni mwako ambao anataka uwaombee, ana maana. Ana maana Unaweza ukashangaa Irene una mzigo kubeba yule, kubeba yule, kubeba yule.
kabisa. Hapa labda mimi pia ni naomba nikuulize swali hapo. Iwe ni faida pia kwa watazamaji. Umepewa mzigo kwa ajili ya maombi, ama nimepewa mzigo kwa ajili ya kukuombea wewe hapa, nikutolea mfano ambaye wewe uko karibu. Sasa ninaomba na mzigo wa kuomba, lakini sijajua kwamba ninaombea ni kitu gani. Ila Roho Mungu alipo mwaminifu, ukiingia kwenye maombi utasikia tu omba kwa ajili ya 1 2 3. Lakini naweza kujiuliza, je, swali langu linakuja, kuna sababu kumwambia yule mtu nimepewa mzigo wa maombi juu yako?
Hapana, huhitaji kumwambia.
Huhitaji kumwambia. Kwa yule ambaye amekuta amemwambia
amekosea. Amekosea, hutakiwi kumwambia. Wewe omba, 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 omba. Huna haja ya kumwambia. Unless otherwise Roho wa Mungu amekuambia.
Unaingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombi kwa ajili ya kumbeba mtu. Kwenye maombi unasikia mzigo kumbeba. Lakini unaweza kujikuta kwamba kuna namna ambayo Mungu amekusemesha taarifa ambayo haijakaa vizuri, ambayo ikifuatilia katika hali ya mwili unaikuta ipo. Hiyo hapo unatakiwa umfanyeje? Uendelee kunyamaza au unatakiwa umfuate mwambie Bwana kuna jambo ambalo Mungu amenisemesha halijakaa vizuri, acha.
Naomba nikupe ni ushuhuda sasa wa hilo swali lako ulilouliza. Siku moja sauti ya Mungu ikanisemesha nikaongee na mtu fulani. Mambo anayoyafanya kwa mke wake sio mazuri.
Akasema ni swala la ndoa sasa.
Ya, kwenye swala la ndoa. Yaani ilionyesha yule baba ana kitoto kichanga, amekibeba.
Anazunguka nacho, na huku nyuma ana mwanamke yuko nyuma yake. Yaani kama vile wanatafuta nyumba ampangishie yule mwanamke. Kwenye ulimwengu wa roho ndio kitu nilikuwa nakiona.
Aha.
Sasa
Lakini ukapewa picha halisia mwanaume ni fulani.
nikapewa picha halisia. Yule baba nikawa nimeonyeshwa kabisa. Sasa sauti ya Mungu inaniambia mwambie hichi kitu anachokifanya sio kizuri na kitamletea shida kwenye ndoa yake. Mwambie. Mungu alirudia zaidi ya mara tatu. Nikamshtuka. Sasa huu ujumbe mbona ni mzito? Mbona ni mkali?
Mkali.
Nikarudi tena kutulia kumuuliza Mungu natakiwa kufanya nini? Yaani kila nikiendelea kumuuliza Mungu nasikia sauti inaniambia, mwambie. Mwambie. Ili nichukua muda. Ni mtu yuko ni well off, ana maisha yake makubwa. Yaani ninajiangalia ninapofika kwake, naanzaje?
Kiasi kwamba
Naanzaje?
Mtihani huo.
Haukuwa mdogo. Lakini mimi kwa sababu Mungu amenituma, nikaiweka hofu nyuma, nikaiambia niachie. Nisiposema huyu baba kuna kitu kitafanya nini kitamkuta. Na sasa nitaumia kwa sababu nimepewa kazi na si kuifanya. Nikachukua hatua. Nikamwambia nina shida na wewe. Nina shida na wewe, kuna jambo nataka tuliweke mezani. Ilimsumbua. Akaenda mpaka kwa mke wake, wewe mama fulani ameniambia ana shida na mimi, hajakudokeza chochote. Huyu akasema hapana.
Hajaniambia chochote.
Ikampa tabu, ikampa. Sasa na mimi nikawa nimebanwa. Kwa hiyo ule muda rafiki wa kumtafuta nikawa sijapata. Kwa hiyo anaendelea kusumbuka, mimi nina utulivu wangu tu kwa sababu najua nitamtafuta nitafanya nini. Siku moja nikamdaka, tukaenda sehemu tumekaa. Tumekaa lile eneo mpaka kama saa 5 za usiku. Na share naye hiyo habari. Ninamshukuru Mungu pamoja na maisha yake makubwa mazuri na nini, Alishuka.
Alishuka.
Alishuka akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimekuelewa. Na nitalifanyia kazi.
Wakati wewe unayemwambia sio wewe, ni roho wa Mungu. Ndio maana alikuwa anamtafutia muda, maana ungejikuta
Yaani, ningejikurupukia mwenyewe. Kwa hiyo yani nilikuwa nashangaa mwisho wa saa nikasema hiki kitu mbona kinanipa tabu, yani najikuta nakosa. Kwanza nikiangalia maisha yake, mtu yuko kule nikasema hapa ndo mwanzo wa kuchapwa makofi. Nikasema baba Irene alikuwa jambo jepesi. Kwa hiyo nilivyomweleza akaelewa, akaniambia mimi nimelipokea, na akanipa ushuhuda fulani wa mama yake alikuwa amelazwa. Kwa hiyo akapita kwenye hicho kitu tulichokuwa tunaongelea, akasema nimeelewa na nitalifanyia kazi. Mimi yani Irene nikajikuta kama vile nimenyweshwa maji, nimetua mzigo.
Sasa mzigo mbaki kwake, Shida ni
Akanirudisha nyumbani. Akiendelea atajua yeye, mimi cha kwangu nishamaliza.
Anataka kutekeleza sasa.
Kwa hiyo Irene, hicho ulichouliza, yani kuna namna Mungu anaweza akakwambia sema na yule mtu Nenda kamwambie, nenda kamwambie, na sauti inarudi zaidi ya mara mbili tatu.
kabisa.
Sasa uwe mlegevu uwe nini, anaweza akatokewa na jambo ambalo halijakaa sawa. Yani hukumu ikabaki na wewe, kwa sababu Mungu amesema na ukuwa mwaminifu kutekeleza.
Sawa.
Barikiwe.
Asante sana kwa majibu mazuri.
Irene, andiko la somo letu la leo linatoka Samueli wa kwanza 12:23. Samueli wa kwanza 12:23.
Samueli wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi katika Samueli wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 23, ni mstari mmoja tu. Nasema walakini mimi hasha nisimtendee Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Nahisi nataka kuendeleza, kumbe umeisha hapo.
Umeisha. Mimi naomba kwa ujasiri mkubwa, hebu urudie.
Nisome, tena. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 23, walakini mimi hasha nisimtendee Bwana dhambi, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha
kuwaombea
ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema.
Nyooka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Irene, tusimtende Bwana dhambi. Unajua neno lilikuwa kule, lakini leo neno ni la kwetu. Sasa hapa linasema na wewe, walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea. Yaani ina maana lazima tuombe kwa ajili ya watu wa Mungu, lazima tuombeane.
Shida inakuja hapo.
Shida inakuja kwenye maombi saa zingine, na si nitatumia lugha ambayo ni iko sahihi vipi? Kwenye maombi pia, ama niulize swali, kwenye maombi hakuna ubinafsi?
Irene, ndo somo liko jikoni, ndo yani chakula kiko mezani, huko tunakwenda.
Naambia simwambie atajua mwenyewe.
Ya, vipo hivyo.
Ama kwenye maombi hakuna roho ya wivu ambayo inaingia kwamba unamuombea kwenye nini?
Mimi nakwambia
Unamwombea mafanikio, unamwombea apone, unamwombea
yani ndo Ndo tuko mezani tumeanza yani tuko kwenye buffet.
unamwombea kwenye nini? Swali
Tuko kwenye buffet. Sasa una
Tazamaji, hili swali pia linakuhusu.
Usiende kwenye dessert kabla ya starter.
Anakwambia, anatolea mfano mimi au wewe hapo. Beatrice anakuambia Irene, naomba niombee, nataka ninunue gari. Irene labda hana gari. Unaweza kuingia kwenye maombi kwa mzigo kwa ajili ya Beatrice kupata gari?
Kama una roho wa Mungu.
Kama una roho wa Mungu
utafanya, lakini kama huna roho wa Mungu,
roho ya kidunia inaingia nakwambia, hey, nawezaje kumwambia mtu apate gari na mimi sina?
Na ndo utajifungia, hautakaa ulipate, kwa sababu unapomwombea huyu akapata, na wewe Bwana anafanya kitu juu yako.
Ndio mtihani ambao unakuja kwa watumishi, mtu anakuja naanza kujenga, alafu mtumishi umepewa mzigo kuomba mtu aanze kujenga na kununua gari, yeye anamwombea maisha hapana, alafu wewe bado uko kwenye chumba kimoja. Hapo jiuliza, Mungu msaidie. Hivi si nisemeje hapo? Ndipo pale Mungu anapotujaribu. Naweza nimdogezee mtazamaji, yani hapo ndo Mungu anapotujaribu. Upo tayari kuomba, kumwombea kutoka moyoni kweli? Unapomwombea yule kufanikisha, ndipo na wewe baraka zako zitafanyaje?
Yani tatizo ni ubinafsi.
Mungu hawezi kukupungukia hata siku moja.
Tatizo ni ubinafsi.
Ila ubinafsi sasa.
Tatizo roho za kujipenda. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Yaani hili somo Irene, Mungu atusaidie tutoke nalo vizuri.
Hili somo
Tutoke nalo vizuri. Unaweza kuwaombea kwa kifupi ukiwaleta mbele ya Bwana kwa maombi ya upendo ili Mungu awape mahitaji yao. Sasa hapo ulikuwa unauliza, una gari lakini unamwombea Beatrice apate gari. Sio dhambi, sio shida. Na unavyoniombea mimi nipate gari.
Ndio nasema roho ya binadamu, roho ya uvivu, nini? Roho ya wivu haipo ndani ndani, yani katika maombi haya.
Wivu,
Yani unajua katika eneo la maombi, yani kuna ni jambo la rohoni sana.
Yeah.
Na mpaka yani mtu ajue kwamba unamwombea katika roho na kweli ni ngumu sana kujua. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndio anayekutazama.
Na sio lazima mtu ajue unamwombea. Yaani wewe omba, na ukiona amevuka kwenye hilo pito, rudi kumshukuru Mungu kwa sababu ulikuwa unapambana kumwombea yule mtu.
Unapambana.
Na ukiona anaendelea kugrow, unamshukuru Mungu kwa sababu
Kuna yani ndo narudi sasa, kwa sababu katika maombi ni kweli lazima tuseme tu ukweli, kwa sababu tuombe kwa kumaanisha, tusiombe kwa kupiga tu kelele kwa sababu naomba. Yani omba kwa kumaanisha, Mungu, yani fanya kitu juu ya huyu. Unaweza ukajikuta kwamba sawa, mtumishi ni mwana maombi, anaombea watu. Anakuja anakwambia labda mfano, natoa mfano labda hata katika eneo la ndoa, yani watoto wake hajaoa, mtoto wake hajaolewa, yani ana watoto wote. Alafu anakuja labda jirani au anakuja rafiki, anakuambia tumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu amepata mume, labda ninatarajia kufanyia send off hivi, harusi yake ni hii, mwingine 1 2 3, mwakani kitakuwa kuna 1 2 3. Yaani picha yote ya watoto wako naelewa kuna 1 2 3. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu au tunaomba kwa ajili ya Mungu afanikishe hili jambo. Alafu ukiangalia wakwako wametulia, hujawahi kusikia hizo habari ya kuolewa. Huyu mtumishi ataomba katika roho na kweli kumwombea huyu.
Kama ana roho wa Mungu, narudia tena, ataomba katika roho na kweli. Lakini kama ana roho ya kibinadamu, ataomba hapa
ya kibinadamu imeingia ndani yake, moyoni hakuna kitu. Sasa swali linakuja hapa, nitajuaje kama ananiombea toka?
Hiyo si kazi yako. Mungu aliyeruhusu, hiyo si kazi yako.
Kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Mungu mwenyewe.
Wewe ili mradi umepeleka ile haja na unachoamini kwamba huyu baba ataniombea.
Naweza tena kurudi, yani ni habari ya rohoni sana hizi ambazo tunaziongelea. Ndio maana kuna habari, yani unapoenda kumshirikisha mtu, hakikisha ndani yako umesemeshwa kamshirikishe fulani.
Yes.
Hujasemeshwa kumshirikisha fulani, usimshirikishe.
Usipeleke hiyo ajenda yako.
Au tusiende kimazoea, kwa sababu tukienda katika mazoea Unaweza ukajikuta umeharibu. Yaani naenda kwa sababu namjua, naenda kumshirikisha jambo lako.
Ni kweli. Ngoja nikamwambia Irene jambo langu bwana mimi, kumbe Irene unayempelekea ndo ana hasira, kwani watoto wake waolewe, mimi wa kwangu wasifanye nini?
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia, lakini pia katika maombi, si nisemeje, tunabebeana mizigo kweli, tunabebeana mizigo, lazima tubebeane mizigo, lakini usipende kubeba tu mzigo wako kupeleka pasipo mwenyewe kufanyia kazi.
Wasiolewe.
Si kama naeleweka hapo?
Okay. Ndio.
Yaani hujajaribu mzigo huu kama ni mzito ama ni mwepesi, tayari wewe umeshaona ni mzito. Yaani mimi siugusi na huu unamhusu fulani. Kumbe unaweza kutoa hata ni puto tu pale, unaona ukubwa tu, lakini kumbe ni wepesi.
Ile ukianza ku baba katika ile puto tayari yote limemalizika.
Ni mfano na kumbe ni lazima tuanzishe, si nisemeje? Yaani kama vile unapoandaa
Ila ili unaenda kuchochora.
hata kuchochora.
Yaani unakoelekea unataka
Yaani hapo nachozungumza, nazungumza vitu vya rohoni. Kwamba hii kubebeana kuombeana hii sawa, lakini una jambo lako lianzishe. Naweza kusema hivi kwa kifupi.
Mimi siku moja na leo nitakupeleka mbali. Nilikutana na kesi. Nilikuwa sehemu nafundisha. Nikakutana na kesi. Mama samahani. Akasema kuna kundi fulani unaweza ukanyanyuka ukaenda kumwambia jambo lako. Nafikiri nitakuwa nimejibu kwa sehemu kitu unachokisema. Anasema unafika, yani wewe una jambo, inawezekana labda mume wako anarudi saa 8 za usiku, saa 9 au wakati mwingine analala huko huko. Sasa umelibeba, yani unaona kama vile mbona kama nguvu ya kulibeba sina. Hebu nipelekee lile kundi fulani. Anasema mama, yani wewe umeenda kwa mtu umemwambia nimekuja kuna 1 2 3. Anasema umemweleza vizuri basi haina shida. Akasema mama, mimi nimemwendea yule. Sasa okay, najua ana kundi lake. Lakini mimi kama nimekujia wewe huna haja ya kulideliver kwenye kundi. Anasema unashangaa hata watu ambao hukudhania wanakupa hiyo taarifa ya wewe ulichopeleka kule. Umenielewa?
Kwa hiyo ina maana sasa hapo hauna kubebeana mzigo, umembebea mzigo, mzigo umemwombea.
Ina maana umemwanika sasa, una habari mama fulani, hamna lolote.
Sasa anaweza kujikuta
Mume wake anarudi asubuhi. Mume wake anarudi. Yaani akasema sasa mama, kwenye kundi hilo natakiwa nifanyeje? Hebu nisaidie kujibu Irene, anatakiwa afanyeje? Mimi siku ile nilimjibu, hebu na wewe muongezee mwingine, inawezekana kuna mwingine anakutana na hilo.
Ndo narudi tena pale, narudi nikasema tusiende kimazoea kama nilivyosema mara ya kwanza.
Yes.
Kienda kimazoea na kuwa umeharibu, kwa sababu unavyoenda au unapokuwa na mzigo ndani yako utasikia mshirikishe fulani, kwa sababu Mungu ama roho ya, Mungu ni roho ambaye anaishi ndani ya wanadamu.
Yeah.
Kwa hiyo unapomshirikisha yule, unamshirikisha Mungu, atalibeba, atalifanyia kazi.
Kwa kumaanisha.
Lakini kama ulienda kimazoea, hata alifanyia kazi, ndo matokeo yake ndo kama hivyo, ameligawa gawa au taarifa yako ameigawa kila mahali.
Na kitu ambacho wewe hujapendezwa nacho. Sasa kama kaamua kuigawa, amekuombea?
Hamna kitu hapo.
Eti Mungu atusaidie. Irene, Bwana asifiwe.
Amen.
Anaheri mtu yule ambaye anawabariki wengine wengi kwa njia ya maombi ya mara kwa mara. Huyo mtu anaheri sana Irene. Kuna watu Irene, yani hawabebi vitu vyao. Yani atabeba cha yule, cha yule, cha. Kuna watu wako hivyo. Unalijua hivyo?
Amepewa kazi ya kufanya.
Yeah. Na wanafanikiwa kwa sababu yani muda wote yeye anaombea wale. Ila watoto wake wako vizuri, familia yake iko vizuri, maisha yake yako vizuri. Yani huku hakugusi. Kama ni kugusa ni kidogo sana, lakini wale aliopewa anafanya kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo tunaambiwa huyu mtu ana heri.
Amen.
Irene, kuwaombea watu wengine ni jambo zuri na la maana sana sana, kama Mungu ameweka mzigo ndani yako. Mungu anapotaka kumbadilisha mtu kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye wokovu, kutoka kwenye maisha ya kujiona hadi kwenda kwenye utii, Mungu anaweza kukuita ubebe mzigo maalum wa maombi ambao unaweza kuhitaji maombi ya muda mrefu au maombi ya muda mfupi. Tuna maisha ya tofauti tofauti. Nina kiburi Beatrice, lakini Mungu anataka hicho kiburi nilichonacho kiondoke, niwe binti mtii, niwe mama mtii, niwe bibi mtii. Anaweka mzigo ndani yako Irene, ili ufanye nini? Uniombee. Sasa Irene, sasa sijui ni ubinadamu, sijui ni nini, unaweza kwanza unaangalia kiburi changu.
Nitasema huyu ni nani namwombea?
Irene, usinimalize leo.
Ukiwaza kumwombea ukawaza jinsi anavyo, ukiwaza kumwombea unawaza jinsi anavyolewaga, anavyokutukanaga na kudharau. Cha kwanza wewe mwenyewe hujawa salama juu ya huyo mtu.
Irene, umeanza kunichekesha mapema.
Na yeye kwa sababu nakwambia Mwana maombi yupi? Sijamuona mimi mwana maombi. Sijaona mtu muombaji hapa, sijamuona. Alafu ndo Mungu anakuambia sasa muombee. Alafu kitaka muombee sauti inakujia. Yaani hiyo ya mzarawi namna hiyo.
Mwana maombi yupi?
Oh, sijamuona mtu muombaji, sijaona hapa.
Mwana maombi yupi?
Alafu Mungu sauti anambia ndo
Muombe, ndo nimekupa umuombee.
Halo.
Ila Mungu anajua kutunyoosha.
Kazi kubwa, kazi sio ndogo hiyo.
Ai, si Mungu atusaidie. Irene, mtu huyo aweza kuwa wa karibu na wewe, ndugu, rafiki au kiongozi wa taifa au mtu mashuhuri. Maombi haya yanaweza kumfanya mlengwa kuenenda ipasavyo. Kitu chochote ambacho Mungu anaweka ndani yako au ndani ya mtu awaye yote, kwamba ombea fulani, ombea fulani, ombea fulani, ukitulia, ukimaanisha, usipoangalia ile tabia, mzinzi, mlevi, mchawi, mnini, no, wewe omba kwa namna Mungu amekwambia muombee. Yaani Mungu anachukua nafasi kubwa sana.
Na pia katika maombi, kama we ni mpekuzi katika Mungu, kumsikia Roho wa Mungu anapokuelekeza jinsi ya kuomba, kuombea kitu gani. Kwa hiyo unaweza kujikuta unavyomuona anavolewa vile. Yaani wala upewi mzigo katika eneo La ulevi.
Ula ulevi.
Utapewa siri nyingine au kitu kingine ambapo mwenyewe utabaki kushangaa, yaani imekuwaje? Alafu unasema kwa Mungu hujaona hichi ambacho kinajitokeza mwilini hiki kinachukiza zaidi kuliko, utasikia omba kwa ajili ile. Kumbe katika ulimwengu wa roho shida imeanzia huko huko unapopewa hiyo kazi ya maombi. Hicho kung'oa hicho kitu ndio kilosababisha mpaka hiyo pombe kuwepo kwa huyo mtu. Kwa hiyo naweza kusema kwa kifupi hivyo. Mtu anaweza kujikuta ni mara nyingi sana mtu anapewa kazi ya maombi lakini unaambiwa omba kwa ajili ya kitu fulani. Unaweza kujikuta
Mbona huyu namjuaga ni mbishi, namjuaga ni mjeuri, lakini wewe unapewa.
Kuna siku nilipewa kazi ya kumwombea mtumishi mmoja, tena ni mwanamke, na nikaendelea kumhoji Mungu, naomba kwa ajili ya, yani nikawa nilipewa taarifa. Taarifa ilikuwa ni fumbo, lakini nikawa katika kuendelea kufuatilia, ndo Roho wa Mungu akaja akanisemesha, nikasema kweli nimeelewa. Sababu saa zingine Mungu anakusemesha kwa mafumbo makali sana. Nilianzishiwa kwenye ndoto tu sketi yake, naiona sketi imechafuka sana. Na imechafuka lakini imegongewa, yani kugongewa mayai. Yani ikawa yani ule uto mayai imeshika ile sketi, imeshika sketi. Nikasema yani ndani kwangu nikasikia kuoma.
Hapa mbona hapajakaa sawa?
Nikasema no, yani sasa hii sketi imechafuka mayai, lakini niombe. Sasa naanza kumuuliza Roho wa Mungu. Ilichukua muda sana. Ndio Mungu akaanza kunielewesha. Yaani nikasema inatakiwa makini sana katika ukipewa mzigo kumwombea Lakini mtu mwenyewe unaweza kukuta yani haelewi kama unamwombea na umepewa mzigo kwa ajili yake.
Kumwombea mtu.
Lakini wewe yani shida inakuja kwamba unapokutana naye, unapomwangalia, una tafakari ya ndani, Mungu, yani sijui nisemeje, yani unawaza vitu vikubwa ambao kiasi kwamba huwezi hata kumfikishia hiyo taarifa, kwa sababu hiyo taarifa ukimpa anaweza kujishangaa, ukamshtua, au unaweza kujikuta umemtoa hata katika ukamtikisa na katika eneo la kumtumikia Mungu, kwa sababu saa zingine kama wanadamu unakoga yaani tuna mambo mengi. Yaani katika maisha haya unaweza kujikuta unapitia vitu vingi, uko umekwazika, umechafuka, umechafuliwa. Sasa Mungu anakuambia huyu msaidie huyu, ili aweze kutoka asije kalemewa hapa. Sasa inakuwa pia ni siri kama tulivyosema, sio lazima kufanyaje kumwambia. Labda kama kuna jambo ambalo lipo ambayo yeye mwenyewe amesemeshwa, labda taarifa ilete, au kuna namna ambayo mtakuwa kushirikiana kwa pamoja, ndipo mnaweza kufanya vile mkashirikiana kwa pamoja. Lakini kama sasa bahati mbaya unaweza kujikuta pia unapewa mzigo kwa mtu ambaye hata huna mazoea naye.
Umeona Kazi.
Utamwanzia wapi? Kuna siku mtumishi mmoja, huyo alikuwa ni mwanamume, ilikuwa ni usiku, nasikia ndani kwangu mpigie tu simu. Nasikia tu mpigie tu simu. Nikaangalia muda ni saa 4. Mtu nampigia simu naambia kitu gani? Piga simu. Ndani kwangu bidi nipige simu. Ndio nikamwambia, nilikuwa namalizia kula hapa, kula, nilikuwa namalizia kula, nikamwambia nakula matunda kwa sababu nikaonyesha nakula tikiti katika ulimwengu wa roho. Tikiti. Kumbe ilikuwa ni mtego. Nikamwambia baba alikuwa kwenye huduma na akakaribishwa na muumini mmoja hapo katika ile kanisa ambaye ameenda, alikuwa amekaribishwa na muumini wa lile kanisa kwa ajili ya kwenda chakula cha jioni.
Kula chakula cha jioni.
Kumbe Mungu alikataa. Sasa ule muda wote kwanza nianze kusemeshwa.
Asile. Umeona?
Ningetakiwa kumpigia, kumbe ningemwahi kabla hajala kile chakula.
Bwana Yesu.
Nilisikia kuugua vibaya mno kwa sababu nilishachelewa.
Lazima, lazima, lazima. Mungu akakupa taski, umeshindwa kuifanyia kazi.
Nilipokuwa nimempa maelekezo yale jinsi kwa naelekezo, yani nikasikia huzuni kweli. Mimi nilichomwambia tu tuombe.
Amina, amina.
Nikamwambia Mungu, Anaugua moja mbili tatu, lakini pia mazoea haya ya kula kula baba yasiwepo, kwa sababu unaweza kaa umeshachoka, yani huna huo muda, yani umechoka na kwenye huduma nje na kuuma.
Yaache.
Kwa hiyo unavyokaribisha yani huna huo utulivu wa kumuuliza Mungu vipi.
Hata kuomba uombi. Vipi ki?
Alafu pia hata ukisikia uzito tayari umeshatengewa pale, utakataaje? Yani utaanzaje kusema sili tena?
Sio rahisi kukataa. Sio rahisi kukataa kwa sababu tayari wameshakualika na umefika.
Yani ni ngumu sana. Kwa hiyo taarifa tunapewa na mizigo kubeba wenzetu kuwaombea, lakini saa zingine ubishi wa mwilini upo, na tuombe toba katika eneo hilo.
Yani Mungu atusaidie. Sio kidogo Irene, sio kidogo. Watu tumekuwa sio. Mimi siku moja Irene, kuna neno umeongea nataka kuwekea testimony hapo. Siku moja nilikuwa napanda mlimani kuomba. Mimi na Irene na tabia ya kwenda mlimani kuomba. Sasa mimi kuna kundi natumika nalo lina watu zaidi ya 50 60. Unaona eh? Sasa napanda na niliondoka kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo napanda, lakini Irene, uchovu niliokuwa nao wa siku hiyo
Unashindwa kupanda mlima.
mpaka najiuliza mbona sio kawaida yangu. Kwa hiyo Irene nakwenda, lakini nahisi kama narudi nyuma badala ya kwenda mbele. Ni parefu sana. Nikasema no, kuna nini? Sasa tunaendelea kwenda, nilikuwa na mtu nimemuomba anisaidie kubeba mfuko sababu nilikuwa sasa tunaenda, nikamwambia aisee, mimi hii safari mbona kama naiona ngumu. Aliniuliza swali moja. Akasema, mama, kuna watu umewabeba unaenda kuwaombea? Nikamwambia ndio. Alafu kibaya zaidi au kizuri zaidi nilikuwa nimeandika majina yao. Nikasema ndio. Akasema ndo maana.
Katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Irene, nilibaki nimechoka.
Amina.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo sasa hapo katika eneo hilo ni kama ni ushuhuda, lakini pia ni kumbusho kwamba katika maombi unayemwombea mtu usije ukafikiri kwamba ukutani na vita katika ulimwengu wa roho. Vita ipo, lazima kumbane nayo sana, kwa sababu ni kama vile una si unasemeje, unaanza kumtoa mahali ambapo alikuwa ameshikwa yule mtu au amefungiwa.
Sio ndogo, sio ndogo.
Sasa unapambana kufungua ili atoke. Sasa yule aliyofunga hawezi kukubali wewe ukafungua kiurahisi ukamtoa yule mtu. Kwa hiyo lazima pambano liwepo pale. Kwa hiyo lazima tunapoingia kwenye maombi tujue kabisa katika ulimwengu wa roho kuna pambano. Kwa hiyo unapokumbana na changamoto kama hizo usirudi nyuma wala usiache kwa sababu tu unajua yani upazito. Sio kazi yako anayefanya. Anayefanya hiyo kazi ni Mungu mwenyewe, amekutumia tu kama chombo.
Ni kweli.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo unaweza kuanza nayo unapotaka kumwombea mtu.
Sawa.
Naomba niende moja baada ya jingine. Mungu atatusaidia tutafika. Kitu cha kwanza, anza kwa kumwangalia Mungu mwenyewe. Namba moja, anza kwa kumwangalia. Umepewa mzigo ndio, wa kumwombea Beatrice ndio. Usiniangalie Beatrice. Anza kwa kumwangalia kwanza Mungu. Na unamwangalia Mungu, naye Mungu kuna mambo anataka uyafanye.
Ndio.
Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi mema kwa watu wote na upendo wake kwa ulimwengu. Hapo wewe ndo umepewa jambo la kumwombea mtu. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ulimwengu wote na watu wake. Namba mbili, mshukuru Mungu kwa upendo wake mkubwa kwa ajili ya huyo mtu, huyo Beatrice unayetaka kumwombea.
Anampenda, ndio maana akakupa mzigo.
Namba tatu, mshukuru Mungu kwa mpango wake kwa ajili ya maisha ya huyo mtu. Mungu amemleta, ana kusudi naye, ana mpango naye. Kwa hiyo wewe usifike mahali unajua tu kwamba kuna mtu anaweza akaniona mimi akaona kumbe mimi Mungu ana jambo na mimi na anataka litimie.
Na Mungu anakuta anaugua kwa sababu huyu mtu usikute Mungu alikusudia awe mtumishi au awe ni mchunga kondoo zake,
lakini kakosa watu wa kumbeba kwa maombi.
Sasa ukiangalia kuta huyu nilitegemea awe ndo mchungaji kuchunga kondoo zangu, lakini imekuwaje mchungaji mwenyewe ndo akawa amepotea, yupo labda kwenye wizi, yupo kwenye mapombe analewa, hayupo kwenye msingi wa ninavyotaka mimi. Kwa hiyo sasa kwa vyote vile, yani yupo ambaye atapewa mzigo kuhakikisha yule ametoka kule amerudi kwenye nafasi ambayo Mungu anaitaka.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 4, mshukuru Mungu kwa kifo cha Kristo juu ya msalaba kilidhamiriwa juu ya mtu yule. Yaani kufa kwa Kristo, yule mtu alitakiwa awe salama.
Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi ni kwamba unatakiwa utazame safari ya Yesu.
Amina.
Ilivyokuwa na maumivu makali. Na aliteseka kwa ajili ya huyu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya yule.
Sio kwa ajili ya watu special.
Kwa hiyo ni kwamba lazima kumbe katika eneo la maombi sasa sio kazi Sio kazi ya kurelax, sio kazi nyepesi nyepesi.
Kabisa
ni kazi ambayo ni ngumu, ni kazi ambayo ni nzito, ni kazi ambayo yani huwezi kuielezea mtu anaweza kukuelewa.
Sasa labda nikukatishe kidogo kwa kifupi tu hapa tulipofikia. Irene, tunapotaka kuombea wenzetu huwa yote tunayafanya kwa kifupi tu hapa tulipofikia. Umshukuru Mungu kwa ajili ya
mpaka uwe na uelewa na Roho wa Mungu akusaidie. Kwa sababu Roho wa Mungu ukiwa naomba Roho wa Mungu huendi wewe kimazoea, yani ndani yako unasikia maelekezo. Kwa ni lazima utakuta umefanya kile cha Mungu anavyokuelekeza, ufanye kile kama akili yako
inavyokuambia. Amina, Mungu akubariki. Namba 5, mshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu na shughuli zake kwa ajili ya mtu huyo, macho yake yakiwa yanamtazama wakati wote, kazi yake na mahitaji yake. Roho Mtakatifu anapokuwepo, yani kuna kitu ameendelea kumonitor maisha ya yule mtu, kumchunguza, kumfuatilia, kujua. Na ina maana Roho Mtakatifu anapokuwa anamwangalia, anapoweka kitu ndani yako kwa ajili ya kumwombea, anajua namna gani utakavyosimama. Karibu unisomee Ufunuo 5:6.
Ufunuo
5:6.
Ufunuo 5 mstari mmoja ule wa 6. Neno Mungu anasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7 ambazo ni roho 7. Bado roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Amina. Maelezo yetu haya kwamba umshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtu, ufanye hivi kwa ajili ya hili, haya maandiko ndio yanakava. Naomba nisome Mwanzo 16:13. Maandiko yanasema, akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema hata hapa nimemwona yeye anionaye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaendelea kuona.
Maana Mungu mwenyewe anamjua huyu Irene, najitolea mfano mimi hapa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu anamjua Irene kwamba huyu alikuwa wapi, amefanya nini, amepata. Yaani mwanadamu yoyote yule haizi kunijua mimi.
Yes.
Atanijua jinsi leo nilivyokuwa, Irene leo amesuka yeye amesuka, amevaa leo kitu gani.
nywele zimeenda nyuma,
Lakini ndani yangu rohoni, maisha yangu ya kiroho zaidi, anayejua ni Mungu wangu alo hai.
Ni Mungu peke yake.
Kwamba anaishi maisha machafu, naishi maisha mazuri, na nipo kwenye msingi wa kweli Mungu yeye, au sipo kwenye msingi wa Mungu yeye, anayenijua ni Mungu yeye.
Ya utakaso,
Kwa hiyo sasa unapoingia katika maombi, yani usije ukafanya kwamba wewe ndio unayenijua, yani usije ukaona wewe unanifahamu.
Usichukue nafasi ya Mungu.
Yani nafasi ya Mungu usibebe.
Wewe omba.
Mwambie Mungu, namkabidhi Irene kwako, unamjua, unamwelewa kuanzia tumboni mwa mamake mpaka palipo, yani unamwelewa vizuri sana. Kwa hiyo sasa unaomba labda toba kwa ajili yake, yani wewe fanya kazi kumsukumizia huyu Irene kwa Mungu, usimsukumizie kwenye nafsi ya mwanadamu au katika mapenzi ya kibinadamu. Sijui kama
Umeeleweka vizuri.
Amina.
Katika maandiko haya sasa, mtazamaji, tunampa andiko Nyakati wa Pili 16:9 na Zekaria 4:10 atazisoma. Unajua tunatamani naye awe na muda fulani wa kufanya mambo haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribu kumuona Yesu akiwa amesimama kando ya mtu huyo unayemwombea, akiwa amenyoosha mikono kwa upendo, huku akisema niko hapa, niko hapa. Yaani usimwangalie Beatrice na uchoyo na uongo na nini, mwangalie Beatrice yani unamwona Yesu ndani ya Beatrice, unamwona Yesu akisimama. Yani kabla hujamuona Beatrice umemwona Yesu tayari. Irene, tunaiweza hiyo?
Ipo hiyo au tuseme kwangu mimi hapa naiweza kwa sababu ninavyoenda mbele za Bwana kwa ajili ya jambo fulani, yani vitu vya rohoni najua vinakuja na katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano labda nina shida kutaka kukopa pesa, si ndio? Ndani kwangu nikasikia Beatrice anazo, kamuombe.
Nakuja kwa Beatrice, nakuja kuomba ile pesa unanipatia. Cha kwanza mimi namuona Mungu kupitia Beatrice. Simuone Beatrice ndo amenisaidia. Sio, umenielewa eh?
Nakuelewa.
Ehe, ndo kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye pia anakuja, kwa mfano mimi hapa, anapokuja labda napokea watu wengi kwa ajili ya huduma. Kwa mtu anapokuja haji kumwangalia Irene, haji kwa ajili ya Irene, anakuja kwa Mungu kupitia nani? Irene. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anamfanyia, anamuona Mungu kupitia, anamuona Mungu ndani ya, si kama naeleweka.
Mimi nimekuelewa vizuri, Mungu akubariki.
Amen.
Ninachotaka kusema mimi Irene, nimejikuta nimetembea tembea kwenye huu ulimwengu, nimeendaenda, nimezunguka mikoa, nchi, nini nini, nimepita. Lakini Irene, umepewa mzigo wewe, kuna eneo umejitoa nikuache. Nimepewa mzigo kuomba kwa ajili yako, nikamweka Yesu, nikamuona. Kati ya watu 10 ni mtu mmoja. Naeleweka?
Rudia tena.
Nimepewa mzigo, wewe si umeshajitoa? Sasa nimebaki mimi. Nimepewa mzigo wa kuomba kwa ajili yako. Kumsimamisha Yesu nikamuona hivi. Yaani wewe ukawa nyuma ya Yesu na kuombea, lakini namuona Yesu. Kati ya watu 10 ni mmoja. Nimeeleweka?
Umeeleweka.
Unakubaliana na mimi?
Takubaliana na wewe kwa sababu
usikubali kinyonge.
Nimekubaliana na wewe.
Amina. Na sio kama nakulazimisha kukubali.
Unilazimisha kubali, lakini sentensi hiyo ni ngumu. Sijui kama mtazamaji ameielewa. Mimi nimeielewa.
Nisaidie kumuelewesha.
Ehe, kwa maana hiyo umemtanguliza Yesu kwanza, ndipo anaweza juu ya Irene.
Ina maana yani nisimwangalie Irene na kiburi chake, nisimwangalie Irene na uchoyo wake, nisimwangalie Irene na dharau zake, nisimwangalie Irene na namna zozote za kidunia zinazoweza kumva, nimwangalie Yesu kwamba nataka Irene apokee kitu cha kimungu. Ndio maana nasema kwa watu 10 anaweza kawepo mmoja. Sasa je, kama tunaombea watu na bado hatumwangalii Yesu nyuma ya Irene, tunawaombea sawa sawa na tunawaona wakitoka kwenye hayo makongwa, kutoka kwenye kiburi kwenda kwenye utii, kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye maisha ya utakaso.
Na hiyo sasa ni yani, tunarudi kwenye swala la imani. Mimi imani yangu haifanani na ya kwako.
Okay.
Umenielewa? Ndio maana ukajikuta mto kwa mfano tu maji tu madogo ni mto tu kiasi kama cha kuruka tu kaendelea. Oh, mbona siwezi bwana, itadumbukia. Imani yako ndio inakwambia itadumbukia. Ila mimi hapa Napita, sidumbuki kwa sababu imani yangu nasema hutadumbukia, vuka ng'ambo.
unapita. Utaenda. Mungu atusaidie.
Amina.
Nimeeleweka vizuri?
Umeeleweka.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana Irene.
Ile na muda hapo swali la mwisho kama lipo.
Hebu itafute Isaya 65. Hiki kitu tukikave na ili andiko. Hii ambayo inasema jaribu kumuona Yesu akiwa amesimama kando ya mtu huyo unayemuombea. Itafute Isaya 65 1 hadi 2.
Sawa. Isaya 65 1 hadi 2. Mungu anasema watu wasionitaka wanauliza habari zangu. Nimeonekana na hao wasionitafuta. Naliliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu. Mpaka 2. Nitazameni, nitazameni. Mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema.
Ndo wale ambao stop tu hapo panatosha. Ndo wale ambao yani Irene, mimi nakuombea badala ya kumuona Yesu na kuona wewe. Ndo andiko hilo.
Mimi?
Umeelewa maana yake? Nakuombea.
Mimi namwombea mtu badala ya kumuona Yesu ananiona mimi. Si ndio hivyo maana yake unasema? Aha. Wapo wengi. Yani
sasa ndio maana tunatakiwa tuweke nafasi, yani tumweke Yesu hapo.
Wapo wengi.
Tumuone Yesu. Ina maana
usimwangalie. Ndio maana mtu anasema nimekuja unisaidie. Yani anaona mimi ndo mtu. Mimi sina msaada. Msaada ni Yesu.
Tumetofautiana. Yani nasema hivi, hilo andiko ulilosoma Yaani jaribu kumuona Yesu akiwa amesimama kando ya yule mtu. Sasa hili andiko linatuonyesha kwamba yani kuna namna watu hawamuoni Yesu, wanaona kile, yani wanaona wewe. Umenielewa vizuri? Bwana asifiwe.
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Ila mtazamaji sijui kama amekuelewa, kuandikia message.
Ameelewa. Hili somo kwa kweli Mungu atusaidie, lakini kama akiweza
Somo gumu zito, naamini kuna namna ambayo Mungu
amemlenga kumvusha katika kuombea watu.
amemlenga kumvusha katika eneo hilo. Cha kwanza kwamba maombi ya binafsi yasiwepo.
Yes. Na tunapoomba usiangalie shida ya yule mtu, ni malaya ndio, omba kwa ajili yake, muone Yesu. Umeona eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Naenda jaribu kuyaona machozi ya Yesu ya upendo mkuu kwa mtu huyo. Yaani Irene, unapoenda kumwombea yule mtu, yaone machozi ya Yesu akimlilia. Ni machozi ya upendo, ni machozi ya furaha. Hatamani kumwona akitenda dhambi, hatamani kumwona akikengeuka, hatamani kumwona akienda nje ya mstari. Kwa hiyo yaone hayo machozi, muombe kwa kumaanisha. Mathayo 23:37 anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaje manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Anasema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa zake, walakini hamkutaka. Anasema ni mara ngapi Yesu, mara ngapi anataka kutu shape, lakini we are not ready to be shaped. Kwa nini ubinafsi? Kwa nini tuna mambo yetu? Kwa nini nimwombee yule? Mwombee apone, utaenda salama. Irene namba 8 inasema mshukuru Mungu kwa kupatikana kwa malaika wanaotumwa na Mungu kusaidia kuleta majibu ya maombi yako unaomwombea yule mtu. Malaika watakuja, watakusaidia, watakusaidia. Yaani usifike mahali kusema mimi yule Beatrice alivyo naye na kiburi na jeuri yani no, yani usichoke, usikate tamaa, endelea. Yani hivi vipengele hivi mimi natamani mtazamaji aondoke navyo kwa kumaanisha.
Amina.
Haya, nitafuta Ebrania, tunamaliza. Ebrania 1:14. Ebrania 1:14. Unaona? Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa kupatikana kwa malaika wanaotumwa na Mungu kusaidia kuleta majibu ya maombi yako.
Waebrania sura ya 1 mstari wa 14, Mungu anasema, je, hao wote si roho
watumikao
watumikao wakitumwa
hudumu
kuwahudumu wale watakao urithi wokovu?
Tupo. Tunaongeza nini hapo?
Amina. Mtazamaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Somo hili ni somo ambayo kwa kweli zito, somo ambalo kweli lina changamoto ndani yake, linahitajika utulivu, lakini pia na majibu wewe unayo.
utulivu,
Kwa hiyo unaweza pia ukatuambia hata sisi wenyewe kwamba umejifunza nini kwenye hili na unashauri nini pia katika ile eneo hilo. Tamani tuombe kwa ajili ya tusemeje, sana sana kuomba rehema katika eneo hili. Sidhani kama tuko sahihi katika eneo la kuombea wenzetu. Tunaomba katika roho na kweli, ama tunaomba kwa mdomoni tu, lakini rohoni hamna kitu. Mungu atusaidie. Kama si muombaji kubeba wenzako, unaga ile tabia kubeba mizigo kwa ajili ya wenzako kuwaombea, basi Mungu akupe kazi ya kubeba mizigo kwa ajili ya kuombea wenzako. Ndo kuna faida nzuri au kuna faida kubwa sana katika kumwombea huyo, sababu leo na kesho unayemwombea akifanikiwa kwenye jambo lake na wewe umefanikiwa. Utafanikiwaje? Swali hilo kama umeshindwa kulielewa utaniuliza, nitakujibu vizuri taratibu. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi, na maombi haya sana tunaelekeza katika kuomba toba, kwa sababu Mungu amesema katika Wakorinto sura ile ya 1 mstari wa 7. Unaona jinsi Mungu anavyotuambia hapo, anasema anasemaje? Ngoja nifungue. Anasema basi kwa habari Wakorinto wa pili, nimekosea. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 1, na Mungu anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa ni lazima sasa tuende mbele za Bwana tuombe toba. Wewe ni mwanadamu, najua kabisa kuna namna ambayo umemkosea Mungu. Umemkosea Mungu kwa kumkwaza Irene, umemkosea Mungu kwa kumkwaza, najitolea mfano mimi hapa.
Kwa hiyo kuna namna ambayo unakuta umemchukia mtu, kuna namna ambayo amesikia wivu hata katika maendeleo yake, amesikia wivu hata jinsi alivyo. Unaona mtu amependeza tu, amefurahi, yuko na amani yake, lakini ndani yako unasikia wivu. Unaona kama kwa nini apate raha, kwa nini apate amani? Unatamani apate aingie kwenye huzuni. Hiyo ni dhambi. Mungu hapendezwi na hiyo tabia. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu, tuombe toba kwa ajili ya nafsi zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Yesu Kristo, sisi watoto wako ambao tuko ndani ya chumba cha siri. Mungu wa mbingu, umetupa somo hili la leo, ni somo ambalo ni zito gumu, ni somo ambalo Mungu wa rehema linagusa kila mmoja mmoja. Nasi tumekuja mbele zako tukitubu kwa sababu sisi ni wanadamu. Tunaomba rehema e Bwana, pale ambapo umetupa kazi tumeshindwa kuifanya kwa ajili ya kibinadamu, tunaleta mawazo ya kibinadamu, tunaleta ufahamu wa kibinadamu, tunaleta wivu. Tunaomba toba kwa ajili ya hili e Bwana Yesu Kristo. Unapenda sana tubebane, unapenda tuombeane, unapenda tutengenezane sisi kwa sisi, tuonyane sisi kwa sisi. Lakini leo hii e Bwana Mungu wa mbinguni, tunashindwa kuonyana, tunashindwa kubebana katika eneo la maombi, tunashindwa kubebana Yesu Kristo katika eneo la kusaidiana, katika eneo la uchumi pia. Yesu Kristo, kuna mwingine anapita katika wakati mgumu, mwingine anamwangalia, lakini Bwana Yesu anashindwa kumsaidia. Yamkini kuna mahali umempa mzigo kumsaidia, anashindwa kumsaidia, na kimsaidia anaenda kumsema. Bwana Yesu, naomba toba kwa ajili ya hili e Bwana, tusamehe, tutakase, tuoshe kwa damu yako takatifu. Ninaomba toba kwa ajili ya kila moja moja e Bwana. Naomba rehema kwa ajili ya nafsi zetu, naomba rehema kwa ajili ya tabia zetu, naomba rehema pale ambapo Mungu tumesimama katika maombi tukuombea wenzetu, tujaomba katika roho na kweli. Tunatubu e Bwana, utusamehe, tufinyange tena kwa upya e Bwana tunapoingia katika maombi. Yesu, tuombe katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba rehema kwa ajili ya macho ya rohoni, naomba rehema kwa ajili ya ufahamu wa rohoni, naomba rehema kwa ajili ya masikio ya rohoni. Kuna muda umetusemesha sana, umetuonyesha, lakini Mungu tumeshindwa kuvifanyia kazi, tumenyamaza. Yamkini kuna vingine tumeviogopa kuvifanyia kazi. Tunaomba toba na rehema e Bwana kwa ajili ya hili. Kuna mwingine ameingia kwenye maombi kumwombea huyu, akapata mashambulizi, akaonyeshwa vita ni kubwa katika ulimwengu wa roho, akaogopa. Lakini Bwana Yesu umetuambia katika maandiko yako katika Isaya 41 mstari wa 10, umesema tusiogope kwa sababu wewe uko pamoja na sisi. Wewe ni Mungu ambaye uko sirini, ambaye unaona e Bwana. Sante kwa sababu mwaminifu kwetu e Mungu wa rehema. Pale ambapo tumeomba sisi wenyewe kwa mapenzi yetu, tusamehe. Yesu Kristo, kuna mahali tumeomba tumeacha kutaja jina lako, tumeanza kutaja majina yetu. Kuna wengine wanajivunia kwamba wenyewe wanajua kuomba. Hakuna anayeweza kujua kuomba, bali Yesu Kristo wewe ndio mwalimu wetu, unaweza kutufundisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakataa na kuharibu roho pinzani katika eneo hilo Mungu la kubebeana mizigo sisi kwa sisi. Ukimbebea mwenzio mzigo, unavyomwombea ni kwamba una upendo ndani yake, unampenda, lakini upendo umepunguka kwa sisi wanadamu. Tunaomba toba e Bwana, utusaidie juu ya hili e Mungu wa rehema. Rudisha upendo tena, tupendane kwa upya, kwa sababu umesema tukipendana sisi ndipo tunakupenda wewe e Yesu. Utuhurumie juu ya hili e Mungu, rudisha upendo e Bwana. Kuna vita kubwa, kuna watu wanapigana vita hata katika kutumikia wewe bado kuna wivu umejiinua. Katika kutumikia wewe Yesu Kristo, watumishi kwa utumishi wanapigana maneno makali, wanarudishana nyuma e Bwana. Utusamehe juu ya hili Mungu wa mbingu. Dharau zimejiinua sana Yesu katika kukutumikia wewe. Kuna mahali watu Mungu ameinua dharau. Yesu Kristo, tunaomba toba juu ya hili. Watumishi wako wanadharauliwa Mungu, tunaomba rehema, utusamehe e Bwana. Kuna wengine wanasema maneno magumu hata juu yetu sisi mahali hapo tunapotumika ndani ya chumba hichi cha siri. Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaomba toba kwa ajili ya hili e Mungu wa rehema. Tunaomba rehema kwa ajili ya yule ambaye ameinua dharau, yule ambaye amesema maneno magumu kwa ajili yetu sisi e Mungu. Yesu, sio sisi tuliojituma, bali wewe Mungu uliotutuma tukae mahali hapa ili uweze kuponya watoto wako. Damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai ikaendelea kuwakomboa na kusafisha kwa upya watoto wako e Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Barikiwe sana Irene.
Amen.
Yaani maombi yamepenya kisawasawa.
Mungu akubariki sana mtazamaji.
Hakika.
Karibu mwage mtazamaji.
Tunampenda. Tunampenda sana, tunamuomba subscribe, like, afanye kushare na kucomment. Kimpendeza Mungu atusupport, atubebe, atupeleke.
Amina.
Ambapo Mungu amekusudia tufike.
Mimi ujumbe ambaye naweza nikaweza kumwachia mtazamaji, asidharau watumishi wa Mungu. Siseme maneno magumu sana juu ya watumishi wa Mungu. Kwa sababu Yaani Iwe unajua kwamba ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu, wewe beba jukumu la kumwombea.
Na hiyo ni laana Irene.
Kama anaiga, anaita jina la Yesu kwa kuiga, basi hataiga tena. Kwa kupitia maombi yako ataita jina la Yesu kupitia, yani ataliita lenyewe kabisa, hataiga ataacha ile
Ataacha tena ile miuharibifu ile.
Unaona anajiinua, basi omba ili asiweze kujiinua.
Omba ili ashuke, awe mtu
Usiseme maneno magumu ambaye anaweza kumsababisha akarudi nyuma tena.
Na ni laana pia Irene, Ni laana hiyo ya kusema watumishi wa Mungu sio kitu kizuri.
Amina.
Mungu atusaidie.
Tunawapenda sana.